بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك بأسمائك الذي إذا ذكرت به تنزعت منه السماوات.
Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala ala ni'mati adh-dhahira wal batina wa nashkuruhu idh ja'alna khayra umma ukhrijat lin-nasi. Amma ba'd. Baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila la kheri kiongozi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Almustami'una alkiram, tunawaalika rasmin katika dua kubwa ambayo tunatarajia kuifanya siku ya Jumapili pale ofisini kwetu Vikindu kwa Juma Kipofu biidhnillahi tabaraka wa taala, na tutafanya dua kubwa ya kumshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maradhi mbalimbali na mashaka mbalimbali ya kichawi na mitihani mbalimbali ya kichawi. Tunatarajia kusoma dua ya Asma'u Ahlal Badri. Kisema Asma'u Ahlal Badri kwa wengine itakuwa kwao watashtuka kidogo. Kwa nini Asma'u Ahlal Badri? Nikisema Asma'u Ahlal Badri ni dua maalum ambayo dua ile inataja majina ya maswahaba mbalimbali ambao waliopigana vita vya Badri, na kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala utajiuliza kwamba asa wale wamekufa wale vipi na dua na inakuwaje? Kwa nini tunasoma dua kuwafanyia maiti? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwatan bal ahyaun inda rabbihim. Kuna wengine wanasema inda rabbihim yurzaqun, inda rabbihim wa antum wala taqulu liman yuqtal fi sabilillahi amwat bal ahya walakin la tash'urun. Asema msihoji wala msiulize wale ambao waliokufa katika njia za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba wao wamekufa, wao ni wahai, inda rabbihim yurzaqun, mbele ya Mola wao wanaruzukiwa. Kwa tunaamini sisi kwamba roho zao zipo hai na kwa uwezo wa Allah Mungu anajua neema ambazo anazowapa sisi hatuwaelezi. Lakini la budda lana qabla alkhawais min dhaqar alakhlasi, kabla ya kujua kwanza lazima tujue atawassul wal isti'ana bil amwati min alijaba ala as'ilatu thalatha. Je, kutawassul kwa majina ya watu ambao hawa waja wema bil amwati min alijaba, kutegemea kwamba kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ule ubora wao labda na ule wema wao na ule ukubwa wao, inakuwaje? Hal mauta ahyaan fi quburihim, je, hawa wamekufa katika makaburi yao au wahai? Wal yastati'una ighathatina wa nafa'ana waqad antalaqu ila alhayati albarzakhiyya. Na ikiwa hawa wamefariki, maswali hayo, je, sisi wanatunufaisha vipi katika maisha ya barzakhi ambayo maisha yale wao washatangulia? Ndio maswali ya kujiuliza hapo, maana nakuuliza swali afu nitakujibu kabisa. Jambo la pili, aljawab, lakini jawabu lake anil as'ilati, katika haya maswala matatu, naam innahum ahyaun, hawa watu ni wahai, wa fi quburihim, katika makaburi, yasmauna tawassalna, wanasikia tawassal zetu, wayaquduna wal adillati ala dhalika kasr, lakini hawana uwezo wa kusema kwamba labda wao wa kusema labda lile jambo lako unaloliomba kwamba wao wataweza kulitimizia, lakini hapana, anayetimiza lile jambo ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hawana wao uwezo wa kutimiza ile ahadi, lakini Allah peke yake. Lakini ile kumtaja sisi si kama tunakufuru kwa sababu ya kumtaja Allahumma wa as'aluka bi sayyidina Umar bin Khattab al-Muhajir ibn Kaysa Yusuf radiyallahu anhu wa bi sayyidina Abi Bakr as-Sadiq al-Muhajiri radiyallahu anhu wa bi sayyidina Uthman bin Khattab al-Muhajiri. Haina maana kwamba labda tunamuomba Abu Bakar au Sayyidina Ali. Allahumma, Mwenyezi Mungu, wa as'aluka, tunakuomba bi sayyidina Allahumma as'aluka, tunakuomba kupitia bi sayyidina. Na ile dua ni kubwa kwa sababu inaondosha ubaya, uadui, hasadi, yani mitihani, vifungo. Mtu kakufanyia vitu vya ajabu unamshtakia Allah, lakini usifanye jambo lile. Ittaqillah, umche Mwenyezi Mungu, somea tu mwenyewe kujiombea kheri, usije ukafanya kama wanavyofanya wengine sasa hivi. Imekuwa mtihani, vitu vya ajabu vinafanyika katika jambo hili. Kwa hiyo tunasema kwamba tunaomba dua hiyo katika siku ya Jumapili biidhnillahi tabaraka taala, Asmau Ahlal Badri. Lakini vile vile Fadallat al-ayatayn ala al-hayat alladhina yuqatiluna fi sabilillah. Hizi aya mbili zimetuwekea sawa katika wale ambao waliokufa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, wal qatl fi sabilillah, wakafa kwa njia ya Allah, amman yastamalla shahada, wakapata shahada. Hao watu al-Badri, watu wa vita vya Badri walipata nini? Shahada. Tunaamini sisi kama wamekufa aliyakuwa ni mashaid. Famadha yakunu hala al-anbiya'i ammatan wa hala nabiyina khassa, basi itakuwaje hali ya mitume ambao walishakufa na manabii mbalimbali, kwamba je, ukiwataja manabii kwa sababu labda ya khairi yako ambayo unaiomba, hakuna shaka ndani yake kusoma katika jambo hili. An Uthman bin Affan, kutoka Uthman bin Affan qala, amesema inna rajulan sarira ata an-nabii sallallahu alaihi wasallam, kuna bwana mmoja alimjia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ad'u Allah li an yanfa'ani, niombee Mtume Mwenyezi Mungu, niombee ya Rasulullah, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala, niombee mimi, niombee dua. Faqala in shi'ta darabtu wa huwa khairun laka, Mtume akamwambia ukitaka hiyo basi hakuna shaka nitakuombea, ni khairi. Fad'u, akamwombea. Wa fi riwaya, na katika riwaya laisa liqa'in wa kashaka alayya, lakini kuna riwaya nyingine akasema kwamba alimuombea katika njia ambayo mtume anajua mwenyewe alimuombea. Kwa hiyo kwenda kwa mtu kumwambia niombee dua, au ukatia nia katika labda kisomo kama cha Ahlal Badri, ukatia nia maalum kwa sababu ya maradhi, kwa sababu ya shida, kwa sababu ya mtihani, ukamwelekea Allah, basi wallahi lazim kupitia kwa maswahaba hawa na watu wema, na ukasema tawasuli zako kwa kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, basi hakuna muda, basi mtihani ule utaweza kuondokea. Na dua akamwombea akasema, Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka binabika Muhammad. Huyu bwana akaomba dua akasema, ya Rabbi, nakuomba na tawakali kwako kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anaambiwa hivyo, tumuge yuko mbele, yuko hapo hapo. Hakumwambia kwamba usifanye hivyo, hakumwambia hivyo. Alimfahamisha taratibu juu jinsi gani ya kuomba na dua ile ikaweza kufanya kazi. Kwa hiyo na sisi tunaposema Asmau Ahlal Badri kwamba tutakuja kuifanya siku ya Jumapili, tunawaalika watu wote ambao wenye mashaka, ambao wenye mitihani, wenye na hii Asmau Ahlal Badri inasomwa na kila mtu anasoma anavyojua yeye mwenyewe katika utaratibu wake wa kusoma. Unaweza ukasoma alafu ukasema ikifika kipindi fulani pale Al-Fatiha, unaweza ukasoma Alam Tara kwa mfano, Sheikh Yusuf tende, Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul faj'alahum ka'asfin ma'kul faj'alahum Ina maana hiyo Alam Tara inakwenda kuangamiza ule uadui, faj'alahum ka'asfin ma'kul, wakawa kama nzige waliotawanyika.
ka'asfin.
Ina maana unamwambia Allah katika dua hii, ya Rabbi, maadui zangu wanaonifanyia ubaya, wanaonifanyia mitihani, kama ulivyoangamiza watu wa ashab alfil, watu wa tembo, basi na uadui huu ambao ninafanyiwa basi uangamize. Ndio maana inarudiwa faja'alahum ka'asfin ma'kul faja'alahum ka'asfin ma'kul faja'alahum ka'asfin ma'kul faja'alahum ka'asfin ma'kul, inarudiwa walau mara 27 walau mara 25 kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika hali ile. Lakini vile vile katika jambo hili la kutawassul kwa ajili ya majina haya ya maswahaba, ukaweka majina ya maswahaba labda kwa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kwa mfano Allah subhanahu wa ta'ala aliposema waqul a'malu fasarallahu a'malakum wa rasuluhu wal mu'minuna, fanyeni amali zenu, basi Mwenyezi Mungu ataziona amali zile na mtume wake ataziona na waumini ambao watafanya katika amali ile. Kwa hiyo sisi tunakaa katika ile amali ya kheri, hatuna nia kwamba tunamfanyia ubaya fulani, hatuna nia labda tunataka tufanye jambo fulani, tunakaa katika kile kikao cha kheri kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika ile. Kwa hiyo tunafanya ile kumwela, na pale anataja mtume katika kile kikao anaomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na ili jambo hata mtume anasema katika hadithi yake, ma min ahadin yusallam alayya illa radda Allahu alayya ruhi hatta arudda salam, hakuna mtu ambaye ananitaja mimi mtume sehemu yoyote ile, basi Mungu anarudishia roho yangu na mimi namrudishia salamu. Na ndio maana watu wakienda Maka pale wanasema assalamu alayka ya Rasulullah. Hebu nikuulize wewe ambaye unafuata channel yetu, hivyo una itikadi kwamba mtume anasikia pale? Lakini una itikadi kwa sababu ya imani yako ya dini imekueleza na hadithi ya mtume zile kwamba mtume anasikia salamu yako, unasema salamu alayka ya Rasulullah, salamu alayka ya Habiballah, ukienda Maka kule. Kwa hiyo radda alayya salam, wa salama huwa al-iman, na salamu ni iman. Fa huwa yad'u lilmuslimu bil aman, basi muislamu atakuwa anajiombea mwenyewe amani. Na unapofanya katika dua hizi unaombea amani, unajiombea amani katika maisha yako, unaombea amani katika kheri. Mungu akufungulie kupitia majina ya maswahaba hawa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Illa yalhaka bigil naf'a wa huwa fi qabri sallallahu alaihi wasallam. Watu wanakwenda katika kaburi la mtume si kutaka manufaa, wanapenda kutoa salamu tu.
Manufaa anayatoa Allah subhanahu. Na sisi tukitaja jina lako au tukisema kwamba katika Badri hii labda umetuma jina lako Jumapili, Sheikh, na mimi naomba mniingize katika kisomo cha Ahlal Badri. Kwa hiyo jina lako tunakuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili mradi Mwenyezi Mungu akuondoshee mitihani. Na inafika kipindi katika ile dua tunasoma tabbat yada. Tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atu hammalat fi jidiha hablum min masad fi jidiha hablum min masad.
Abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hablum min masad hablum min masad
Sasa hii tabbat yada inawekwa kwa sababu tunakwenda kuangamiza ile mikono ambayo ya Abi Lahab ilivyoangamia. Kwa hiyo na wewe kama kuna mtu anakuangamiza kwa uadui, anakuangamiza kwa uchawi, basi wallahi alazim atakwenda kuangamia kwa kadiri Allah subhanahu wa ta'ala anavyoweza kumwangamia. Na ndio maana kuna sehemu nasema Allahumma as'aluka bi sayyidina fano sayyidina Umair bin Abd al-Khazraji radhiallahu bi sayyidina Ka'b al-Khazraji radhiallahu bi sayyidina Numan radhiallahu Ausi na Khazraji au masaba wa Ausi na Khazraji. Lakini kuna sehemu nasema ya Rabbi bi binadhrihi wa min farqatihi wa min kulli adui.
min faraj
Ya Rabbi binadhrihi wa min farqati kulli adui. Ya Rabbi kwa nadhiri hii na faraka ya kila adui. Maana hii ni kupiga uadui ambao umekupata maradhi, mitihani na siri ambayo ipo. Kwa tukasema wale watu ambao wa nje, watu ambao wapo katika nchi mbalimbali duniani ambao wanahitaji kuingia katika dua hii, basi Jumapili hii tunaikifanya kisomo hichi Asmau Ahlal Badri, na watu wa dunia tunawatangazia kwamba watu waingie majina yao, walete sadaka zao ili tuweze kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Na wengine wanasema inachinjiwa hapa, kadri ya Allah Mwenyezi Mungu atakavyojalia kile tutakachokipata na tutakavyofanya, basi tutafanya kwa uwezo wa Allah, ili mradi tupate amani katika ndoa zetu, tupate amani katika maisha, tunapate amani katika sihiri ambayo imetuangamiza, imetutia maradhi, tumekuwa hatuna mafanikio kwa kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala katika dua hii, basi huenda tukafanikiwa katika mambo mbalimbali. Lakini vile vile katika dua hii itakuja mwisho kule, kama umeangalia, anasema ayuha saadatul kiram antum nafati wa tha'idun bil ma'ti wa idhuni tarfa kulla ba'in ayuha saada ahla fajanabukum alqasdu antum alwasailu ila sabili al'azam. Anasema kwamba enyi masahaba mliotaja hapa, nyinyi mmefuata khairi, mmefuata khairi. Kwa hiyo tunamuomba Allah kupitia kwenye nini Mwenyezi Mungu alete khairi, lakini na sisi tuna dhiki, ana abduka dhaifun faqirun, sisi ni madhaifu na fakiri, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala mafatihul ghalik atufungulie katika neema ile. Kwa hiyo pale ndo zinaposoma zile la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la la ilaha illa Allah, la ilaha illa subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu subhanallah walhamdulillah la.
la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, alhamdulillah wa la ilaha illa Allah, Allahu akbar, subhana walhamdulillah wa la ilaha illa Allah, Allahu akbar.
Kwa hiyo hichi ni kisomo ambacho kinachukua karibu masaa 5, na kabla ya kusoma hicho basi man qarra ajtamaha huna bisababihim wa tuliya alquranu adhima, yanataja majina ya wale watu ambao wanataka kuingia katika hii dua kubwa ambayo majina yao wameweka wenye maradhi mbalimbali ni Asma wal Badri. Kwa hiyo inataja fulani bin fulani, ya Rabbi huyu mpe nusra, fulani bin fulani, ya Rabbi huyu ameomba mtoto, ya Rabbi huyu ameomba afunguliwe kazi, huyu ameomba labda apate maisha, huyu ameomba labda apate makaratasi ya kuishi, huyu ameomba labda apate pasipoti, huyu ameomba labda aende katika mji mwingine, huyu ameomba apate kazi. Kwa hiyo jina lako linajumuishwa. Kwa mimi ningeomba kwa wewe ambaye una shida, una mtihani mbalimbali, usikose kuingia katika dua hii siku ya Jumapili. Yaani Jumapili leo tuna lini Sheikh Yusuf?
Leo Jumanne.
Leo tuna siku ya Jumanne, tuna Jumatano, Alhamisi, Jumaa, Jumamosi, Jumapili. Tuna siku nne tu za kuingiza watu katika dua hii, ambayo dua hii itafanyika pale ofisini kwetu Vikindu kwa Jumapili. Kama tunavyoona kila Jumapili huwa tunarusha clip hizi, kuna tutarusha clip hizi, lakini kwa wale watu wa nje ambao wapo katika miji mbalimbali hatutowataja majina yao katika klipu za video. Wale watu ambao wapo katika miji mbalimbali, hasadi nyingi, mtu akiona jina lako limetajwa akilikamata, tunajua kwamba huyu ala, kumbe hivi. Hapana, tutaweka majina yao chini, tutasoma kidogo kidogo, ili mradi tuwaingize katika dua hii ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika hii Asmau Ahl al-Badri. Lakini vile vile hawa ni maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawa ni maswahaba wa dhahara lisahabati ala tawassul ila Allah. Hawa ni maswahaba ambao tunatawassul kwake kwa Allah subhanahu wa ta'ala bijai wa mandala sailina. Hawa ni watu ambao mandala sailina ni watu wema. As-sailina jam'un yastamilu al-amwat al-ahya'i man kana hadiran wa man kana ghaliban. Hawa ni watu wa hai ambao watakaohudhuria katika kile kikao, malaika watakaohudhuria, roho za watu wema katika kikao kile, basi man kana hadiran, watakaohudhuria wote watasikia Lile jina lako likitajwa pale na ile dua, na Mwenyezi Mungu atasikia kilio cha moja kwa moja, sababu yeye peke yake ndiye atakuwa na uwezo wa kujibu lile jambo. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ama ila almasjid wajhi ila Allah, watu wamekaa katika kikao kile. Fashar'u lam yufarraqa baina tawassul bidhati alfadila. Muhimu tu watu wasije wakatoka katika ile twaa, maanake ukitawassul sana alafu ukawataja sana watu ambao umtaji sana Mungu, basi hapo ni mtihani. Lakini tunatawassul kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana nitaonesha mfano wa hiyo dua ambayo inakwenda kufanya. Kwa mfano nitaonesha mfano hapa, dua hii hapa. Kwa mfano dua ambayo itasomwa siku hiyo biidhnillah tabaraka wa taala katika hiyo, kwa mfano dua hii hapa, alharakati al-ab'ad. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika dua hii tuachie hizi la ilaha illa Allah wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, la ilaha rabbas samawati wa rabbal ardina wa rabbal arshil karim, rabbuna Allahu alladhi fis samai taqaddas asmuka. Sasa ikifika hapa taqaddas asmuka amruka fis samai wal ardi kama rahmatuka fis samai faj'al rahmataka fil ardi ighfir lana khatayana anta rabbat tayyibina anzil rahmata min rahmatika wa shifaa min shifaika ala hadha alwaja. Ikifika hapa ala hadha alwaja tutataja lile jina la mkusudia, maana hii dua ni refu kama nilivyosema. Kwa hiyo na wewe uliyekusudiwa, tukimaliza ala hadha alwaja yule mkusudiwa, tutasema dua gani? Sheikh, tuende pamoja, tutasema Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim, Allahumma salli ala Muhammad Kwa hiyo hii tawassuli ya mtume itakuja chini baada ya kutaja hadha alwaja, jina lako mnaitaja, afu tunataja hizi salatu ala nabii mara 200.
ya Rabbi
Tunasema man arada man salla alayya wahidatan sallallahu alayhi 10 salawatu, atakayenisalia mara moja mimi namsalia mara 10, wa khasha anu ashra khati'atum, anafuta madhambi 10, wa rafa'a lahu 10 darajat, lakini ananyanyuliwa daraja 10. Kwa hiyo tutasoma jina lako na tutasoma mtume ili Allah akunyanyue daraja kwa kipigo ambacho umekipata katika mji ambao umeingia. Kipigo ulichokipata Mungu akurudishe katika daraja kubwa ambayo Mwenyezi Mungu anajua daraja gani akuweke katika hadhi gani. Kwa hiyo ningeomba inshallah bila kupoteza muda kwamba tuhudhurie siku ya Jumapili. Kwa wale watu ambao wanakaa Dar es Salaam, wanakaa mtaa Ilala, Manzese, sehemu gani Mbezi, wao wanashuka gari Vikindu mwisho. Wakishuka Vikindu mwisho wanaulizia tu kwa Sheikh Salum Damba, wamefika. Kwa wale watu ambao wa duniani mbalimbali wataka waingie katika kisomo hichi Asmau Ahlal Badri kubwa, tutaisoma kwa matatizo yake, basi asikubali mshirikina amfanyie Badri haijui. Sisi tunasoma Badri ya Kiunguja hasa nyumbani kwetu Zanzibar, hasa ambayo ikipigwa inapigika kweli. Kumuomba Allah katika shufaa, kama maradhi umepigwa basi anatoka kweli na unarudi katika hali ya kawaida. Kwa hiyo tukutane hapo Vikindu. Wale watu ambao wa nje waje katika WhatsApp wanipigie, wanaambia Sheikh, nimeona mimi Jumapili nataka niingie katika dua. Utatoa sadaka yako ambayo utaambiwa sadaka yoyote tu biidhnillah, hakuna mamilioni, sadaka yoyote. Tuna ujenzi wetu wa chuo, utatoa sadaka yako sababu tunaendeleza pale, na kama unavyojua harakati za kituo pale kuna huduma mbalimbali, utachangia kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh Salum Damba naye Sheikh Yusufu tuko naye katika harakati hizi, tunafanya dua pamoja, tupo hapa kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala, na dua hizi zinafanyika kwa ustadi mkubwa, na Mungu anajibu dua. Na nimemuonesha Sheikh Yusufu miujiza mikubwa sana ambayo tumeenda kuifanya katika sehemu moja nyumba tulikwenda kufanya kisomo, tumeona kaona mambo makubwa ambayo tumeyafanya pale katika ile nyumba. Kulikuwa kuna mzimu ndani ya nyumba, tumeenda kutoa kutumia hii dua ya Asma wa Ahlal Badri, lakini tulisoma Ahlal Badri kubwa, ambayo Ahlal Badri kubwa ile inapatikana katika kitabu hichi hapa, imo humu Asma wa Ahlal Badri Munjiyati Sihri, Badri kubwa. So hii Badri ambayo unaona unauza 500 haiko Badri kubwa. Asma wa Ahlal Badri Budura Stakamta bil Ariqi, ambayo itafanyika pale siku ya Jumapili. Kwa inshallah wewe unataka kuingia utaingia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.